Hatimaye halmashauri ya mji wa Geita imetoa ufafanuzi kwa wananchi wa kata ya Bombambili wilayani Geita juu ya kuanzishwa kwa shule ya mtaala wa Kiingereza iliyopo mtaa wa Magogo B ambayo inapingwa na wananchi baada ya kushirikishwa kuijenga kwa kujitolea kwa michango na nguvu zao ili itakapokamilika watoto wao wasome kwa mfumo wa elimu bure. Shule hiyo ilianza kujengwa Februari mwaka jana ikidaiwa ni shule ya kawaida, lakini baada ya kukamilika na wananchi walipoenda kuandikisha watoto wao darasa la awali na la kwanza walikuta mfumo wa elimu ya kulipia ada kiasi cha shilingi 555,000 kwa mwaka. Esther Sumira ana taarifa zaidi.
Akitoa ufafanuzi huo, afisa elimu msingi halmashauri ya mji Geita amesema baada ya kuwepo kwa malalamiko hayo, ofisi ya mkurugenzi inatarajia kurudisha mapendekezo ya shule hiyo iendeshwe kwa mfumo upi kwenye kamati ya maendeleo ya kata ODC ambayo awali ilipendekezwa iwe na mfumo wa kulipia.
Sasa tumeirudisha kwao kwamba walijadili, walichakate upya, na wakiona kwamba hiyo shule sasa waondoe mpango wa kufundisha kwa lugha ya Kiingereza, basi hakutakuwa na haja ya kununua vitabu, hakutakuwa na haja ya mabasi ambako tulitegemea kwamba watasafiri watoto kutoka mbali, hakutakuwa na haja ya mambo mengine hayo ya kulipia mitihani, kwa mfano baraza la mitihani darasa la 4 na la 7, basi watoto watasoma kama kawaida kama shule nyingine. Lakini kama watasisitiza kwamba basi watoto wao wasome kwa lugha ya Kiingereza, basi kuna gharama ambazo watatakiwa kuzitoa, na kwa hiyo wenyewe sasa ODC walete mapendekezo upya.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, wazazi na walezi kwa pamoja walifika shuleni hapo kupinga shule hiyo kuwa si ya kulipia, ni elimu bure kama walivyokuwa wanatarajia.
Mpaka sasa hivi tunaambiwa shule ni ya matajiri wanayelipia shule. Sasa hivi tuna dhama ya kupeleka pesa mwanafunzi kupeleka kuna kama maili 10 kwenda na kumfuata na kumrudi mwanafunzi mdogo.
Ni aheri wengelituambia mwanzo tukafanya kazi zetu zingine au tukaajiriwa hapa hapa, sio kwamba tumalize kazi tumeambiwa tunamaliza shule mwezi wa kwanza tarehe 1 mnafunguliwa mlete watoto wenu bure, tunaambiwa ni hela. Elimu bure iko wapi?
Sisi wengine tuna watoto, hatuna uwezo. Hizo pesa mnazopanga tutaziweza?
Pia baadhi ya viongozi wa CCM kata hiyo wameunga mkono maamuzi ya wananchi ya kupinga shule hiyo kuwa ni ya kulipia, kwani walihamasisha wananchi kujitolea fedha kujenga shule hiyo na kutoa msimamo wao.
Nilikuwa nikileta wananchi hapa kuja kufanya kazi, tukijua kabisa kwamba hii shule ni ya wananchi.
Wananchi tuendelee kuleta watoto waandikishwe.
Aidha, afisa elimu amekanusha kuwa wananchi wamechangia nguvu katika ujenzi wa shule hiyo iliyogharimu milioni 333, bali imejengwa kwa fedha kutoka halmashauri ya mji Geita kupitia mapato yake ya ndani pamoja na fedha zitolewazo na mgodi wa dhahabu Geita GGM kwa ajili ya kudumisha mahusiano ya kijamii.
Sijapata taarifa yoyote kwamba kuna mwananchi aliyechangia katika ujenzi wa shule hiyo. Kama kuna mtu amechangishwa, ndio nimesema hivi, aende na stakabadhi yake kwa mkurugenzi wa mji.
Esther Sumira, Azam News, Geita.